Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Msigwa kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika na kusema kwamba katika demokrasia mahakama ni kubwa kuliko jaji mkuu, bunge ni kubwa kuliko spika, taifa ni kubwa kuliko rais, katiba ni kubwa kuliko chama tawala. Hii ni kwa sababu taasisi zinapaswa kudumu wakati viongozi ni wa muda. Kwanza, taifa ni kubwa kuliko rais. Rais ni kiongozi wa muda, taifa ni la kudumu. Rais anaweza kukaa madarakani miaka 5, 10 au 20, lakini taifa linaendelea kuwepo kabla yake na baada yake. Mfano, United States imekuwa na marais wengi sana. Wamekuja Ronald Reagan, Bill Clinton, Barack Obama, Donald Trump, lakini Marekani imebaki kuwa Marekani. Rais ni mtumishi wa taifa, taifa si mali ya rais. Ndio maana katika demokrasia kumpinga rais si sawa na kulichukia taifa, na kumuunga mkono rais si sawa na kuwa mzalendo. Uzalendo ni kuipenda nchi hata pale unapokosoa serikali. Pili, serikali si taifa. Hili ndio eneo ambalo watu wengi huchanganyikiwa. Serikali ni chombo kinachosimamia nchi kwa kipindi fulani. Taifa ni wananchi wote pamoja na historia, ardhi, taasisi na mustakabali wao. Kwa mfano, leo serikali inaweza kubadilika, lakini Tanzania inabaki Tanzania, bendera inabaki ile ile, wananchi wanabaki wale wale, historia inabaki ile ile. Kwa hiyo kuikosoa serikali si kuisaliti nchi, na kuisifu serikali si lazima kuipenda nchi. Swali muhimu ni je, jambo hili linaifaidisha taifa? Si je, jambo hili linaifurahisha serikali? Tatu, chama tawala si sawa na nchi. Hili ni somo muhimu sana kwa Afrika. Katika demokrasia, chama tawala ni mshindi wa uchaguzi, hakimiliki taifa, hakimiliki serikali milele, hakimiliki uzalendo. Taifa ni mali ya waliokichagua chama tawala, wasiokichagua chama tawala, na hata wale ambao hawakupiga kura. Ndio maana katika nchi zinazoendelea kisiasa, ukikosoa chama tawala huonekana adui wa taifa, unaonekana sehemu ya demokrasia. Tatizo lilianza pale chama tawala kinapoanza kuonekana kama taifa lenyewe. Hapo demokrasia huanza kudhoofika. Katiba ni kubwa kuliko chama tawala. Katiba ndiyo mkataba mkuu wa taifa. Katiba ndiyo inayotoa mamlaka kwa rais, bunge pamoja na mahakama. Sio rais anayeipa katiba nguvu, ni katiba ndiyo inayompa rais nguvu. Si chama tawala kinachounda taifa, ni katiba ndiyo inayoweka sheria za namna taifa itakavyoendeshwa. Katika demokrasia iliyokomaa, kama chama tawala kinataka jambo ambalo katiba hairuhusu, katiba ndiyo hushinda, kwa sababu katiba inawakilisha taifa lote, chama kinawakilisha wanachama wake. Bunge ni kubwa kuliko spika. Spika ni kiongozi wa muda, lakini bunge ni taasisi ya kudumu. Leo kuna spika mmoja, kesho atakuwepo mwingine, lakini bunge litaendelea kuwepo. Hii ndiyo sababu taasisi ni muhimu kuliko watu. Mtu anaweza kuondoka, taasisi inapaswa kubaki imara. Mahakama ni kubwa kuliko jaji mkuu. Jaji mkuu ni mtumishi wa mahakama, si mahakama mali ya jaji mkuu. Kesho jaji mkuu akistaafu, mahakama inaendelea. Hii ndiyo maana utawala wa sheria, sheria inapaswa kuwa kubwa kuliko watu wanaozisimamia. Tatizo kubwa Afrika. Katika nchi nyingi za Afrika watu hufikiri hivi: chama sawa na taifa, serikali sawa na taifa, rais sawa na taifa, kukosoa serikali sawa na kuisaliti nchi. Hii ndio sababu mjadala wa kisiasa huwa mgumu, kwa sababu watu wanafikiri wanalinda taifa wakati mara nyingi wanakuwa wanalinda serikali au chama. Lakini katika demokrasia yenye afya, taifa ni kubwa kuliko serikali, serikali ni kubwa kuliko chama, katiba ni kubwa kuliko serikali, sheria ni kubwa kuliko viongozi, dhamira ni kubwa kuliko utii wa kipofu. Kwa lugha rahisi sana, ukiniuliza tofauti kati ya nchi, taifa na serikali, ningesema nchi ni ardhi, mipaka na mamlaka yake. Taifa ni watu wake, historia yao, utamaduni wao, taasisi zao na mustakabali wao. Serikali ni timu ya muda iliyopewa jukumu la kuendesha taifa kwa kipindi fulani. Ndio maana unaweza kubadilisha serikali bila kubadilisha taifa, lakini ukiharibu taifa, hata serikali nzuri haiwezi kulirudishwa kwa urahisi. Kwa hiyo kiongozi wa kweli hapaswi kuuliza, je, hili linaisaidia serikali, bali je, hili linaimarisha taifa, taasisi zake na vizazi vijavyo.